Mbona nashindwa kuelewa hapa? Kuna kitu gani kinachoendelea? Tokea aondoke jana mpaka leo hakuweza kurudi. Ina maana atakuwa amerudi kwao mazima au kuna sehemu nyingine ameelekea? Mbona inanipa wasiwasi? Alafu huwa sio kawaida yake kufanya hivi. Ila naona kama roho yangu ina sita hivi. Hapana, hapa inabidi tu niende kwao ili nikajue, isije kawa labda wamemlazimisha kumrudisha kwao. Huenda nikienda kwao nikapata majibu na kitu kinachoendelea. Sawa, huwa nielekee huko huko.
Wewe vipi mzee? Njia yote huioni mpaka unataka tugongane? We mzima kweli wewe?
Cha kwanza ndugu yangu nisamee kwa hichi kilichotokea. Ila unajua siku zote jambo usilolijua ni sawa sana usiku wa giza. Ila mimi katika mapambano yangu yote, unajua mimi nimepitia vitani. Yaani katika jeshi niliyokuwepo ni jeshi la anga na jeshi la msituni. Sasa kuna kipindi nimekutana na anaconda face to face, yani macho to macho, yani back to back. Umeona? Sasa yule anaconda mimi sikumchelewesha. Nilimuua faster sana. Yaani nimempiga kabali na yule anaconda akaomba maji mara ya mwisho nikamgea maji akafa. Yaani nimemuua. Ila kitu ambacho nimekutana nacho leo sitosahau katika maisha yangu wala hii, na pia na Mungu ananiona. Yaani ni kiumbe cha ajabu, hakieleweki kipoje. Yaani hata yule jagwa ambaye nimemuua, jagwa ni alikuwa ni mwepesi sana. Ile kiumbe ambacho nimekutana nacho leo, ndugu yangu, mimi sitokani sahau. Yaani hapa nachanganyikiwa tu. Yaani kwenye kumfuatilia ni ghafla.
Wewe unajua unaletea utoto wewe. Nilikuwa nakusikiliza ila wewe unaletea utoto. Njia yote unione mpaka unataka univunje mguu. Alafu nakusikiliza, najua unaongea maneno ya maana, lakini maneno unayozungumza, unaweza kumuua jagwa wewe. Unaweza kumuua anaconda wewe. Lakini wewe unaonyesha una akili. Akili wewe huna. Wewe chizi, na pia uchizi wako unaongezea, unavuta na mibange ndio inakuharibu.
Kwa mimi navuta bange tena au sio?
Sana.
Ila nilichokusemeshia hapa ni kwamba kama unapita njia ya kushoto, sawa nenda. Kama unaenda kijijini nenda. Ila kama unapita njia ya kulia usiende, kule ni msituni. Na kule msituni kuna majoka ya ajabu, kuna viumbe vya ajabu, yani kuna vitu vya ajabu ambavyo ukiviona tu unadedi. Ila mimi sijafa sababu mimi mwanajeshi tangu kitambo. Ila nakushauri ndugu yangu, rudi huku unapotoka. Huku usiende. Kama unaenda huku pita njia ya kushoto, usipite kulia.
Yaani wewe kweli umechanganyikiwa. Na njia pia unanipangia. Sasa mimi napita njia yote ninayotaka mimi.
Au sio?
Eh.
Sawa. Ila jambo la busara, ngoja nisikize mwili wangu unasemaje. Ya. Asisikia la mkuu siku zote vunjika guu. Kwa hiyo nenda kuvunjika guu lako.
Hii dunia hii. Wewe mzima kweli wewe? Kweli tembea uone.
Jibuti, nimekuleta hapa duniani ili uweze kunilinda mimi. Naona umesahau majukumu yako. Lakini umeruhusu binadamu waje sehemu ya kumbukumbu yangu.
Naona hali inaelekea kuwa vibaya.
Kwa maana huyu binadamu naona ashaanza kunifuatilia, na nikikumbuka Malkia alichoniambia, binadamu yoyote atayejua siri ya pale alipohifadhi kumbukumbu yake nikatishe maisha yake. Itanipasa nifanye kitu hiki kwa haraka sana, kwa maana huyu binadamu nikiendelea kumwangalia, mwisho wa siku nitaonekana sina thamani kwa Malkia, na hata pia kwa mfalume Ujinini nitaonekana sina thamani. Itabidi nimzibe mdomo wake kwa haraka sana, itabidi nimzibe mdomo wake.
We nini?
Yaani jirani, mimi kuanzia leo kwa huu mtihani nilokutana nao, ile kazi tulioipanga mimi basi, yani kwisha. Sitaki tena ile kazi, bora tuiache tu.
We Kitego, usinizingue. Usinizingue kabisa. Yaani wewe tumetoka tu kupanga ili jambo, alafu sasa hivi unaanza kukataa. Mbona sikuelewi lakini wewe kikuta nini?
Yaani wewe huwezi kunielewa tu ninachokiongea. Na hivyo ambavyo unielewi wewe, ndio hata yule binadamu kiumbe hai niliyokutana naye kule hakunielewa hivyo hivyo. Yaani hapo sijaanza ile kazi hivyo, mikosi, nuksi, majanga, manyanyaso, mateso na nyanyapaliwa. Umeona? Je, nikija kuianza kazi rasmi, si nitakuja kuuawa mimi? Yaani nitatoa uhai wangu bure kabisa bila hatia yoyote ile. Yaani jirani yangu, wewe elewa hivyo tu. Mimi bwana ile kazi basi kiukweli. Yaani mwisho hapa, yani finishing wazungu wanasema.
Acha zako wewe. Usiniletee pigo zako za uoga hapa. Au ushavuta mibangi bangi yako hapo umechanganyikiwa ndio unakuja unaanza kukataa mambo ambayo tumepanga. Mimi sipendi bwana.
Yaani jirani, huko nilipotoka nimetoka kuchanganyikiwa. Wewe unakuja pale unanichanganya. Yaani nachanganyikiwa kiukweli. Yaani nipo hopeless. Yaani sielewi. Na hapa ninavyoona nikienda nyumbani naona ile majanga atanikuta tena njiani. Kwa hiyo hapa acha nipumzike kidogo kwako. Labda naweza nikapata tumaini kidogo kisha baadaye nikaondoka tena nyumbani.
Karibu sana shehe wangu.
Asante sana shehe. Habari za hapa shehe?
Hapa kwangu namshukuru Mwenyezi Mungu. Sijui wewe ulipotoka.
Kwema. Lakini sio kwema sana kwa sababu wakati nakuja njiani nimekutana na mtu ambaye hata sijamuelewa vizuri akili zake. Kwa sababu kuna maneno alikuwa ananiambia, maneno ya ovyo sana. Alikuwa anataka kuniaminisha ujinga. Alafu mimi sio mtu wa hivyo. Ila mimi nahisi yule alikuwa kavuta bange zimemwingia kichwani, zishamtoa kabisa kwenye mudi.
Sasa shehe wangu, wewe unakuja kuniambia masuala hayo, mimi kama nani? Mimi polisi au mimi nani? Au unataka tuonekana sisi tena wambea? Yaani hairuhusu kabisa kumzungumzia mtu. Sasa shehe wangu naona kama uongee tu pointi zako zilizokuleta na uondoke.
Shehe, pia sio ubaya au sio mbaya nikija hapa shehe kukujulia hali. Umeona? Jambo lingine shehe wangu, shehe mimi nimeshindwa shehe kukaa kabisa, yani kukaa kabisa mbali na Sauda aliyakuwa nampenda. Mimi siwezi shehe. Nampenda sana dada yako.
Hivi shehe, nani kikuita shehe sijui nakugaia vyeo vingi sana. Hivyo kijana, mara ngapi nakukanya kuhusu hilo jambo? Siku moja tumekutana kule barabarani nikakwambia kabisa, marufuku kunisimamisha kuniambia vitu vya ajabu. Sasa leo sio tu kukutana, umepanga safari kabisa huko ulipotoka, umenifuata nyumbani kwangu kabisa. Unakuja kuniambia masuala oh, sijui dada yako sijui na nini. Hivi kijana unanitaka nini mimi? Eh? Alafu kijana, usione tumekaa, usione tumashehe. Wengine sisi tuna roho mbaya. Kama mimi mwenyewe hapa ushehe wenyewe nimepata ukubwani. Eh? Nishafanya matukio kipindi hiko huko.
Mbona unataka kunirudisha enzi za nyuma? Unataka kusababisha nikufanye kitu kibaya shehe wangu? Yaani kuja kufanya kitu kibaya ambacho wewe mwenyewe hutotegemea. Mpaka ulimwengu na watu wanaonizunguka watashangaa. Wataona kabisa huyu shehe au shehena. Yaani nitafanya kitu mpaka mashehe zangu wote watashangaa. Kitu ambacho hata Mungu mwenyewe hatopenda kabisa.
Shehe, sio kwamba nimekuja hapa labda kwa sababu najipendekeza, hapana. Yote kwa sababu ya kutaka kukusaidia wewe na dada yako. Shehe, una maisha ambayo unapitia. Sio kwamba una nguo nyingi ndani, hapana. Una nguo hiyo moja ambayo ni kanzu. Ndio maana una force tu uvae kanzu, uonekane nayo shehe. Lakini una ushehe wowote wewe. Mimi nataka nikusaidie shehe wangu, nataka niwastiri na dada yako, nimejitolea mimi. Kosa liko wapi shehe? Yaani si kanzu tu. Na hisi hata hiyo kofia hiyo bagala shehe hiyo sio yako, umeazima. Una wazifa kuvaa vitu kama hivi nao kuonekana una ushehe wote.
Sasa kijana, hivyo una nguo au una matambaa? Sasa sikia shehe wangu. Naona kabisa maneno ya kuongea wewe yashakuishia. Unaweza ukaenda.
Shehe.
Stop shehe wangu. Unaweza ukaenda. Nenda bwana shehe wangu.
Shehe, utanikumbuka siku moja. Na utakuwa ushachelewa.
Kumbuke baba taifa. Yaani watu wengine wanatafuta tu ibilisi. Tumkosee tu Mungu basi.
Mbona kama roho yangu imesita hivi? Na hahitaji kabisa niendelee na safari.
Kwa sababu unaonekana ni mbishi sana. Na hata yale mazingzong mauzauza yananikuta katika maisha yangu, yananisimanga. Yaani inaonekana kuwa wewe she ni mchawi, ni mshirikina.
Yaani shehe, mimi nakuja hapa kumuuliza dada yangu. Unaita mimi mchawi shehe? Kweli?
Ah, nimeshakumbuka kitu. Kwa majibu nilimjibu siku ile ndugu yake, hata nikienda kwao haitaweza kusaidia chochote. Huenda nikaonekana si mtu wa maana. Sasa hapa itabidi tu nirudi nyumbani. Atarudi mwenyewe. Siwezi nikafanya hivyo kwa sababu ni ndege wangu tu. Atarudi kwa wakati wote.
Wewe Kitego, kwani una matatizo gani? Yaani muda wote umekaa kama uko huko vitani, yani ukishtuliwa tu huyo.
Yaani jirani, usichokijua kwamba sisi kipindi tupo kwenye mafunzo ya Russia, ukanda wa kaskazini mwa Afrika, yaani kuna mfumo unaitwa back to back. Kwa hiyo ukikurupushwa, amka muda huo huo kabla hujauawa.
Sasa jirani yangu, niambie kwanza, ulichoniambia hapo kina ukweli wowote? Maana haiwezekani Kitego, tumetoka kupanga mipango yetu alafu ghafla unabadilika. Isije ikawa siku ya wajinga labda unanipima. Niambie kwanza.
Bwana jirani, mimi kitu ambacho kimenifanya nikate tamaa katika hii kazi ni swala lilonikuta leo. Leo nilikutana na yule binadamu ambaye anatembea pekupeku na ni mkimya sana, yaani anatembea kama roboti. Kwa hiyo baada ya kukutana naye njiani, nikaona bwana nimfuatilie ili nijue anaenda wapi. Sasa kwenye kumfuatilia, yaani kwenye kufika mbele alisimama. Sasa kwenye kusimama alikuwa ni mtu kama anavizia kitu.
Sasa mimi nilikuwa naogopa ogopa. Na naangalia nyuma nyuma hivi. Ghafla naangalia hakuna mtu. Nageuka nyuma nakutana na kitu cha ajabu. Yaani ni mtu sijui jini, sijui mchawi, kavaa nguo nyekundu. Alafu ameshika kama mti hivi, sijui gongo ile, sijui fimbo, anataka nipige nalo. Sasa mimi nimeogopa kiukweli. Yaani nilikuwa naogopa sana. Sasa nilivyoanguka chini, akafanya kama anataka nipige hivi. Na kurupuka hakuna kitu. Sijui ni wenge langu, sijui ni kweli alikuwepo yule binadamu, sijui jini. Sasa nilivyokurupuka mimi nikatimua mbio, yaani nimekimbia misili ya kwamba kama mcheza riadha.
Wewe Kitego una wenge wewe. Yaani hilo ni wenge kabisa. Hebu acha mambo yako bwana. Tufanye kazi. Tumekubaliana vizuri, unaleta mambo ya wenge. Eh? Hebu usiwe hivyo bwana. Una mambo gani hivyo? Mbona mambo ya ovyo?
Ah, wewe naye jirani. Ah, yaani hivyo ambavyo unielewi ni kama yule binadamu nikutana naye njiani. Yaani alikuwa anielewi hivyo hivyo kama wewe unielewi. Ila mimi nina mbinu. Unaonaje tusiende kwenye ile sehemu ambayo imefukiwa fukiwa kitu? Tunaweza tukakutana na mali mle. Na kama sio mali, kama kuna kitu chochote kimewekwa mle, tunaweza tukakipata na maisha yetu yakabadilika. Mimi naona bora tuanze na kazi hiyo kabla kazi ya mjomba. Tuanze na hiyo kwanza.
Sasa hayo ndo maneno. Yaani hapo ndo umenena sasa. Yaani nakupendeaga hapo hapo. Sio unaanza tu unabadilika tu, mmeongea unabadilika badilika nini? Hapo ndo umenena sasa. Basi sawa jirani yangu. Tushapata pa kuanzia.
Ah, sawa bwana. Mimi ninachoona ngoja nikuache. Niacha nielekee nyumbani. Maana hapa unavyoniona njaa inauma kweli, yaani tumbo joto, yaani kama mtu aliyekufa afu kafufuka. Kwa hiyo wewe ni nyumbani nikapashe tumbo moto, yaani nikapike chai afu ninywe.
Unasema nyumbani unapoogopa?
Ah,